Mheshimiwa Mwenyekiti, tulisema hapa wabunge tunazo trilioni 360 zimefungiwa kwenye zimeshikiliwa na mahakama, uamuzi haujatoka. Nilitegemea kwenye mpango hapa isemwe kwamba hizo trilioni zetu 360 ziko wapi. Leo hapa bunge zima linapiga makofi kwa trilioni 1.3 tulizopewa na IMF. Fedha ndogo trilioni 1.3 tunapiga makofi mpaka mikono inauma. Na kwa kweli tunashukuru kwa hilo. Lakini tuna bilioni za kwetu 360, hata ni 10% tu. Mheshimiwa Naibu Spika, 10% ya trilioni 360 ni trilioni 3.6. Bado hilo kwetu halijatuuma, bunge halijaumia, serikali haijaumia. Fedha zimeshikiliwa tu, maamuzi tu ya mahakama. Kama tatizo ni hizo bodi zetu za rufaa za kodi zina shida ya wataalamu, situajiri wataalamu hata wa kutoka mpaka nje. Kama tatizo ni wataalamu, kama tatizo ni nini kinachosababisha mpango haujazungumza? Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la transfer pricing hapa na kwenyewe tulisema tunayo makampuni 504 yenye miamala zaidi ya trilioni 105 kwa mwaka. Uwezo wa TRA kuyakagua makampuni haya ni 1%. Hawana wataalamu, hawana fedha na hawezi kukagua, na hivyo hatuwezi kupata kodi katika maeneo hayo. Fedha nyingi za Watanzania zinapotea, matrilioni ya fedha, makampuni 504 unakagua 1% kwa mwaka, utapata nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote kwetu sisi mipango yetu hatuoni kama ni shida. Hatuoni kama ni shida. Lakini tukiletewa hata bilioni 5 hapa tunafurahi kweli kweli. Lakini fedha zetu zimeshikiliwa na watu, hatupati hasira katika hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitegemea hata mikataba mibovu ya kina Sispa na TRA ingezungumzwa humu kwamba tunaenda kuifuta mara moja. Mikataba ya kinyonyaji ambayo inanyonya fedha za Watanzania, tungeweza kufuta mikataba kama ile tukapata mapato mengi tu ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaye TRA. TRA anasimamia makampuni 237, mashirika ya umma 237. Makampuni haya yamekuwa mzigo mkubwa kwa serikali, yanategemea ruzuku kutoka serikalini, yameshindwa kuwezeshwa kupewa fedha, hayana mtaji, yapo tu, hayatekelezi majukumu yake sawa sawa. Lakini kwa nini mpango hauzungumzi juu ya mashirika yetu ya umma kuyapatia mtaji, yaweze kufanya biashara, tuweze kupata gawio kubwa la serikali, hela tunazozipeleka kwa ajili ya ruzuku zifanye mambo mengine? Lakini kwetu sisi tunaona hii ni sawa tu. Mheshimiwa, huyu TRA leo msajili wetu wa hazina ana uwezo wa kuyasimamia makampuni haya kwa 13% tu. Hana fedha, hana wataalamu. Lakini kwetu sisi tunaona kukaa na kupanga tu ni sawa, lakini utatuzi wa matatizo haya yanayokabili hatuufanyii kazi.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tatizo letu liko wapi?
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tuna maeneo mengi kuna utoroshaji mkubwa tu wa fedha, utoroshaji mkubwa sana. Ukienda mipakani mle, madini yetu bado yanatoroshwa, mazao yetu ya uvuvi bado yanatoroshwa, mifugo yetu bado inatoroshwa, misitu na hata wanyama pori bado wanatoroshwa. Mpango unatueleza nini? Unaenda kudhibiti namna gani maeneo haya ili tuweze kupata mapato?